Sana nashukuru.
Naona wewe kwa kuhubiri tu tunakupatia kikombe. Sauti unayo, karibu unibomolee spika pale. Sasa mimi nimesikia umeulizwa swali kidogo, Musa alikuwa dini gani? Ukasema alikuwa Mkristo. Mwenye kukuitisha akakuitisha aya, nipe andiko, Musa alikuwa Mkristo. Ukawa na haraka kupiga bao. Kawaida unataka uigize already, unasema we kazi yako ni kufuga mabao. Ukaona umefuga bao kwa kusema Musa ndiye aliyekuwa katika kanisa wapi? Jangwani. Kanisa inayotajwa hapo, tafsiri ya neno kanisa ni nini? Nini maana ya kanisa?
Yaani Wakristo Waislamu walioko hapa tena kushangaa, kwa sababu nyinyi kuna swali lenu wao wanapenda kuliuliza, Yesu kaingia wapi kwenye sinagogi? Nini maana sinagogi? Msikiti. Wanaoingia msikitini dini gani? Si huo mnauliza hivyo nyinyi? Sasa leo wanaoingia kwenye kanisa ni wa dini gani? Nijibu wewe.
Mpe huyo maiki. Tafsiri ya neno kanisa katika Biblia. Wewe saa hii umepata chuo hapa, uko chuoni hapa, hakuna kupiga kelele bwana Mabao.
Kanisa,
Sikia tafsiri ya neno kanisa. Wewe ulidhani kanisa jengo lile unaingia kule la Mroma. Hiyo lede hii ni kanisa hapa. Kanisa, kanisa.
kanisa, Maana neno kanisa
Maana ya neno kanisa, tumfundishe Mabao, mwanafunzi mchanga kutoka hapa Likoni. Teremka chini.
Katika Kiyunani eklesia,
Ndiyo kanisa katika neno la Kiyunani inaitwa eklesia. Ehe.
Yani mkutano.
Yaani Mpe. Kumbe kanisa sio jengo, ni nini?
Kwanza hii tafsiri ni tafsiri gani?
Mabao, mabao, mabao.
Ngoja, huyu anayeeleza huyu ni mtu gani?
Eh?
Huyu anayeeleza ni mtu gani?
Huyo
Manake mimi nipe tafsiri ndani ya Biblia, ndani ya maandiko.
Mpe hiyo maiki.
Yaani, ngoja nielewe kwanza, usifanye kitu ambacho sikukuuliza.
Mimi huwezi kunikwepa.
Kutoka Mwanzo hadi Ufunuo, hapo katikati nipe tafsiri ya kanisa. Lakini ukinitolea nje, sijui imetoka wapi, ambayo sielewi ni watu gani. Maanake hata huwezi kuniambia ni watu gani wameandika hii.
Hiyo nakueleza vizuri, walioandika mimi nakueleza.
Lakini Mwanzo, ngoja Mwanzo, Haya, tufanye hivi rahisi.
Aha.
Mwanzo hadi Ufunuo, nipe tafsiri ya kanisa.
Mpe hiyo maiki msomaji. Huyu wa wapi? Wewe unataka kutupotezea wakati hapa. Kuna maneno magumu ya Biblia ambayo huwezi pata mpaka wanazuoni wa Biblia watafsiri. Hao ni wanazuoni, tena kanisa yako ya Kiroma, Mkatoliki huyo. Hiyo inaitwa Imprimatur Bible.
Implement Bible ya Katoliki
Hiyo ni ya kanisa yenu. Wewe kwanza Mroma, kwani hatujui? Anatuambia kanisa, ukienda kwa Kiyunani, wewe ndio ulikuja kwanza na lugha, alafu aliharibu anakuja anasema ati mwalimu ambaye amesimama hapa ni box.
sana, Ni box ya
Huyo wapi lakini?
Pole mwalimu.
Alafu leo nimepatia katika lugha, alitaka sana lugha. Kumbe kanisa lugha ya Kiyunani ni eklesia.
Eklesia, mkutano.
Tafsiri yake mkutano. So Raila akiwa pale Tononoka na wale watu wanakuja pale, hiyo inaitwa nini?
Kanisa Ya baba,
Ya nani? Hapa ni kanisa ya nani?
Ya Wambugu.
Ni kanisa yangu hii. Sio kanisa is not a big deal, sio jengo. Mabao, twende kiusomi, tusipige kelele kutafuta ushabiki, haitatusaidia hapa. Kwanza ushabiki hautakusaidia. Sisi tumetoka bara, hatujazoea kelele, tumezoea hoja. Tumeingia Uislamu sio kwa kelele. Sisi tumeingia Uislamu kwa elimu, kwa kufundishwa, kwa kupewa hoja na dalili, mpaka tukadhibitika, tukaona kweli Uislamu ni dini ya haki. Ingekuwa Uislamu ulielezwa namna unavyopigia kelele Ukristo wewe, sidhani kwamba kuna mtu angekuwa Muislamu. Hakuna, kwa sababu hana hoja huyu, hana andiko, hana jibu la swali, kelele tupu. Kwa hivyo kanisa sio jengo, ni mkutano. Sasa.
Kweli linapatikana wapi? Akapiga kelele akasema, nyinyi Waislamu mnasemaga sinagogi, sinagogi ni nini? Ni msikiti. Msikiti wanaingia kina nani? Waislamu. Sasa ndio hiyo full dose. Matendo ya Mitume 17:17.
Inasema Matendo ya Mitume 17:17
Ndio. Matendo ya Mitume 17:17.
inasema hivi, sijui kama ana pressure hiyo andiko, haitaki mtu ana pressure.
Ndio. Atapiga tu kelele huyu.
Oh, ana pressure.
Ndio.
Sawa.
Akisema soma 5:82, hiyo kwanza imeniuma, ndio imenifanya nirudi hapa mimi.
Basi
Utamwambiaje mwalimu hayo maneno uliyosema?
mwalimu mkubwa hivyo eh?
Ndio. Hamza, tena familia ya Kiarabu.
Nani?
Unajua hajajua. Huyu Mnubi, wewe unafikiria Wanubi wametokana na kina nani?
Mwarabu mweusi huyo,
Huyu Mwarabu mweusi.
Yesu mweusi.
Ushindwe katika jina langu.
Saika.
Teremka chini.
Inasema basi katika sinagogi
Ndio. Basi katika sinagogi,
akahojiana na Wayahudi
ndani ya sinagogi alihojiana na Wayahudi.
na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku na baadhi ya Waepikuro.
Ndio. Ehe. Ndio. Mpe. Kumbe katika sinagogi alihojiana na Wayahudi na
Nani? Nani?
huyo huyo hapo.
Nani? Unaona hata ajui nani. Asikia tukahojiana katika sinagogi. Nani huyo aliyehojiana nao katika sinagogi?
Huyo Paulo.
Paulo. Sawa. Kama hivi tunahojiana na wewe hata msikitini, mimi naja na tunahojiana, haimaanishi mimi ni Muislamu.
Sikatai.
Tunakuja kuhojiana.
Sikatai. Lakini waliokuwa katika sinagogi, waliokuwa wakihojiwa katika sinagogi walikuwa Wayahudi na kina nani?
Wacha kuhojiana. Walikuwa Wayahudi ambao walikuwa hawajaamini.
Na hapo na kina nani?
Wayahudi ambao walikuwa hawajaamini.
Rudia andiko, maliza andiko. Maliza andiko.
Inasema ilikuwa 17:17,
Ndio. Alafu andiko nililolitaka nimelipata saa hii.
sijui ni 15 sio?
Lakini soma hiyo tu.
Inasema basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu.
Ndio. Na mpe. Kumbe ndani ya sinagogi kulikuwa pia na kina nani?
Na wacha Mungu.
Wacha Mungu. Ndani
Waliomcha Mungu. Ndio inasema hivyo, waliomcha Mungu.
Na hao wacha Mungu walikuwa ndani ya nini?
Walikuwa sehemu ya wale watu Wayahudi walioko ndani.
Mpe huyo maiki sasa.
Haya.
15:21, hiyo ndio nilitaka sana, kwa sababu nataka nijue hii kanisa la kweli ama kanisa la kweli linapatikana wapi?
Kwa
Hiyo hujawahi sikia, unasikia leo.
maana tangu zamani za kale
Kwa maana tangu zamani za kale
Musa nao watu wahubiria mambo yake
Musa ako na watu wanahubiri mambo yake
katika kila mji, husomwa kila Sabato
katika kila mji, husomwa kila Sabato.
katika masinagogi.
Teremka chini.
Basi ikawapendeza mitume
Ndio. Ikawapendeza mitume na wazee
na wazee na kanisa lote,
mpe kanisa lote na wazee waliokuwa ndani ya sinagogi wakapendezwa na maneno ya nani?
Ya Paulo.
Rudia tena. Huyu Kiswahili kimemshinda huyu. Ndio nimemwambia ingekuwa sisi wa bara tulifundishwa na watu kama hawa, hatungekuwa tumeingia katika dini. Saa hii mimi nitoke bara atelele pale pale nafundisha mabao Kiswahili. Huo ni msiba huu, msiba mkubwa. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Teremka chini.
Kwa maana tangu zamani za kale,
Sikiliza pole pole hapo, uko university, anaangalia vizuri taratibu, hapa utapata elimu mabao, kwa sababu tangu zamani za kale,
kwa maana tangu zamani za kale
tangu zamani za kale
Musa nao watu wahubiria mambo yake
Musa ana watu wanaohubiri mambo yake. Haya mambo yanayohubiriwa sio ya Paulo, ni ya Musa. Musa ana watu wanaohubiri mambo yake
katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
katika kila mji. Mambo ya Musa husomwa kila Sabato katika masinagogi. Masinagogi majengo haya, si ndio? Masinagogi sio roho, Masinagogi sio kusanyiko, masinagogi majengo. Teremka chini.
Basi ikapendeza mitume
Ndio. Basi iliwapendeza mitume waliokuwa ndani ya nini?
ya sinagogi na wazee Ya sinagogi Na kanisa lote
Ndio. Wazee wako ndani ya nini? Ndio. Na kanisa lote liko ndani ya nini?
Ya sinagogi.
Mpe mabao.
Na kusikiza.
Kanisa la kweli linapatikana ndani ya nini?
Sinagogi.
Na ndio ina maana sinagogi ni nini?
Sinagogi. Sinagogi ni jengo anapo abudiwa Mungu.
Ni jengo anaabudiwa Mungu. Takbir!
Niambie basi kama nimekosea, hata watu wanasikiliza hapa.
Uko sawa?
Maanake hapo hapo ndio ninakungojea hapo.
Mimi sina matatizo.
Jibu wewe sasa kama nimekosea.
Haujakosea. Umesema kweli.
Ataepa.
Umesema kweli.
Amesikia na mngojea. Wewe tuambie sinagogi nini? Wewe tuambie.
Mimi siwezi sema. Subiri kwanza mabao. Mimi ni mtoto mdogo sana nikilinganishwa na Biblia na Qur'ani pale. Mimi nimezaliwa juzi, hata miaka 40 sijafikisha, niko bado. So mimi ni mtoto mdogo, siwezi sema.
Yaani wewe yale maneno
Subiri kwanza, subiri mabao.
Nakusubiri.
Na pia mimi ni binadamu, huenda nikasema uongo au sio kweli? Mabao, sinaweza sema uongo mimi?
Hata mimi.
Hata wewe unaweza sema uongo. So nisiseme mimi, waandishi wa Biblia, maana mimi nimezaliwa nikaikuta imeandikwa
kuanzia mwanzo hadi Ufunuo.
Mpe huyo watueleze, wacha mwanzo hadi Ufunuo, shindano hiyo. Anataka kuniwekea masharti huyu ashindwe.
Maelezo ya baadhi ya maneno.
Sinagogi 22:40 kwani mimi ndio niliandika Biblia? 22:40 naisubiri. Soma andiko.
Sinagogi,
Mimi sina matatizo kwa sababu sio mimi nimeandika Biblia. Sinagogi
maana yake ni msikiti Wa Wayahudi.
wa nini? Mpe walioandika Biblia watuambie sinagogi nini?
Hawa ni watu walitafsiri, sio waandishi wa Biblia.
Waliotafsiri, Sikatai.
Hawa ni watu baada ya kwamba Biblia imeandikwa. Jamani, hata nyinyi mlioko huko sikilizeni. Baada ya Biblia imeandikwa, kuna watu waliotafsiri maneno magumu wakayatafsiri. Hawa ni watu, sio waandishi. Lakini mimi nitatoa tafsiri ndani ya Biblia na mlioko hapo sikilizeni vizuri. Huyu ametoka nje, lakini mimi nataka mnisomee 6:59, anza 56 mpaka 59 Yohana, alafu tujue mafundisho haya yalikuwa ndani ya kanisa ama ni ndani ya msikiti. Maanake huyu anataka kutuambia kwa leo, kwanza anakimbia huyu. Siku zote anatuambia sinagogi nini? Msikiti. Sinagogi msikiti. Wanaingia msikitini, oh, ni Waislamu. Kwa hivyo Yesu alikuwa, leo anakimbia huyu.
Na unaweza kuwa mwanasiasa mzuri.
Sikiza hii. Hii Huyu Hujasikia hata kuandaa chai bado hujasikia.
Mimi sina kusikiza. Mimi sina matatizo. Nani wanitajia huyo sasa? Ashindwe. Anataja nani huyo?
Aya 6:54. Kuanzia 54.
Alafu anakwepa.
50.
Mimi sijasema, mimi nilisema, amesema walioandika huko nyuma sio waandishi wa Biblia.
56.
Sasa nataka kujua kila nani walikwenda baada ya Biblia kuandikwa wakaandika nyuma sinagogi ni msikiti. Wewe ndio utatuambia kina nani hao, maana umesema hao sio wale waandishi. Wewe unawajua sana, utatuambia ni kina nani.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kisicho kacho kutoka mbinguni, si kama mababa wa vyakula wakafa.
Alibi.
Ndio nimesoma. Bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyosema katika sinagogi.
Huyu mbona leo asomi vizuri? Ama anataka kubatizwa huyu? Huyu anataka kuacha Uislamu huyu. Anataka kuja kwa Yesu.
Naona ameanza maandiko anasema hivi.
Huyo ako kwa Yesu mpaka saa hii.
Haya, na nataka niongezee andiko moja. Maanake hapa Yesu anasema alaye mwili wangu na kunywa damu yangu, huyo ni wa Yesu. Unaona?
Unamsikizia Yesu.
Na maneno haya aliyafundisha ndani ya sinagogi. Sisi tunaelewa ni nini, lakini wacha niongezee andiko moja ili ieleweke vizuri. Mathayo 26:26.
Sawa, hata nilitaka hapo. Hiyo andiko ndio nilingekuja, lakini umenirahisishia kazi. Sina time ya kutafuta andiko.
Mathayo 26:26 inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, tweni mle, huu ndio mwili wangu.
Ndio. Hiyo ni acrobatic. Ndio. Aha.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki,
Wakristo, haleluya! Haya mafundisho kwanza Yesu mwenyewe anafanya. Akachukua mkate akaumega, huu ndio mwili wangu. Akachukua kikombe akakibariki, hii ndio damu yangu. Na katika 6:56 mpaka 59 Yesu anasema maneno yale yale. Kisha maandiko anasema hivi, aliyasema ndani ya sinagogi. Jamani, kwa mafundisho haya ambayo tunajua ya kwamba huu ni mwili wa Yesu na hii ni damu ya Yesu, jamani, yanaweza fundishwa msikitini?
Mpe hiyo mic.
Haya mafundisho haya mafundisho yanafundishwa msikitini ama asijamaliza swali langu, ama ni kanisani?
Sawa, najibu. Najibu. Peana mic. Haya, peana mic. Umefanya vizuri kwa sababu unafanya watu waelewe. Wakorintho wa kwanza 15:34.
tumieni akili kama ipasavyo,
Inafaa tutumie akili kama ipasavyo.
wala msitende dhambi.
Kwa nini tutumie akili? 5:20 Mathayo.
5:20 Mathayo.
Ndio.
Inasema hivi 5:20 kitabu cha Mathayo.
Aha. Mathayo. Ndio.
Inasema 5:20, maana nawaambia kwamba
Aha. Ndio. Yesu anasema, maana nawaambia ya kwamba
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
kitabu hicho ametusomea ni maandishi ya kina nani?
ya Mafarisayo, ya waandishi kabisa,
Ya waandishi, sawa. Andiko linasema haki zenu zisipozidi haki za waandishi na Mafarisayo,
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Hebu tutumie akili. Hivi Yesu anachukua mkate, anasema twaeni huu mule, huu ni mwili wangu. Inaingia akilini. Superloaf inaweza kuwa mwili ya mtu?
Haiwezekani,
Does it make sense? Alafu achukue divai, pombe, ainue juu, twaeni munywe, hii ni damu yangu. Pombe inaweza kuwa damu ya Yesu?
haiwezekani.
Does it make sense? So sisi Waislamu hatuwezi kukubali mkate ni mwili wa Yesu na divai ni damu ya Yesu. Na ingekuwa ni hivyo basi Waislamu ndio wameoni kampuni nyingi za mikate, Akida, Superloaf, zote hizo zitakuwa miili ya nani?
Ya Yesu.
Sisi ndio tunaoni zote. Kwa hivyo kama kuna watu wanakula mwili wa Yesu zaidi, kila nani?
Waislamu mwalimu, mkate
Asubuhi ulikula nini? Kama Yesu angeinua mkono wake ama akate nyama yake aseme twaeni mule, huu ndio mwili wangu, tungejua ina make sense, tungekuwa tukitafuta hiyo nyama ya Yesu tukule. Lakini anachukua mkate anafananisha na mwili wa nani?
Wake.
4:9 Ezekieli,
4:9 Ezekieli,
sio 4:9, 9:1 Mithali.
9:1 Mithali,
Hiyo ni zito
Mithali 9 9:1 Mithali nasema hivi,
moja. Hiyo tunaitaga, unaona ile bao inapigwa inapitia goalkeeper hapa tobo, ile ya pap. Sasa hiyo ndio bao hiyo la kufunga bao, mabao hiyo bao inapita hapa. Usikilize vizuri, 9:1
Mithali 9:1. Nafika mwalimu. Hekima ameijenga nyumba yake,
ndio hiyo reference. Ukichukua King James Version inatupeleka Mathayo 26, nini? Mathayo 16 18.
18.
Nami nakwambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitaijenga kanisa langu. Hapo ndipo reference inatupeleka katika nyumba ambayo hekima ameijenga. Teremka chini.
Hekima amejenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba.
Ndio, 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 ndio.
Inazidi kusema amechinja nyama zake,
Hii ndio aya ya mwisho, nikupe maiki mabao. Aha.
umechanganya divai yake, ameiandalia meza yake pia,
Ndio. Kuna divai, ndio huyo mlisema damu ya Yesu, na kuna meza ya Bwana ameiandaa. Ehe.
amewatuma wajakazi wake analia.
Ile kanisa yako huwa na kengele kubwa juu, kwen kwen, ile unaidaga wewe mabao. Teremka chini.
Mahali pa mjini palipoinuka sana, kila aliye mjinga na aingie humo.
Ndio. Ehe. Ndio.
Tena mwambie mtu aliyepungukiwa na akili,
Sisi kwa nini hatufanyi hiyo kitu? Kwa sababu anamwambia mtu aliyepungukiwa na akili,
njoo ule mkate wangu ukanywe divai niliyoichanganya.
ehe, na unywe, ehe, ndio.
Enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi.
Kumbe mkate hauwezi kuwa mwili wa nani?
Hawezi kuwa mwili wa Yesu, hawezi kuwa damu ya Yesu.
Divai haiwezi kuwa damu ya nani?
Nini? Ni ujinga.
Ndio hatufanyi. Mpe
Kumbe ametoka afadhali, ameingia tupotelea mbali. Maanake kumbe hata mwalimu aliyetangulia afadhali. Maanake huyu aliyeingia sasa hivi ametaka tuelewe ya kwamba sinagogi ni msikiti na akatoka nje. Mimi nimemtolea ndani na kumwonyesha mafundisho haya. Tunaweza kuyajua vipi mafundisho yanayofundishwa? Kwa mfano, hao Waislamu kuna aya zao ambazo wanasoma, na akisoma ile mtu anayepita nje anajua hao ni Waislamu. Unaona, kwa sababu kinachofundishwa mule kinaendana na Uislamu. Unaona, sasa hapa alipotoa ametoa vizuri, na mimi nitakuonyesha watu wanaosujudu kama nyinyi. Manake nyinyi mnasujudu. Kwa maana hiyo, si tumsujudia Mwenyezi Mungu. Sasa niambie, hawa ni Waislamu? Hesabu 25:1. Hesabu 25:1, kuna watu wanasujudu kama nyinyi.
tusome, inasomwa.
Niambie kama ni Waislamu hao. Kama ni Waislamu leo tutajua.
Peana mic, peana mic. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Haya, mkono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi? Kwani mko wachache aje? Habari gani bro? Tena una ujambo?
Poa tu.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Alfred.
Alfred, nenda usalimie mabao na usalimie huyo mwingine hapo. Alafu Hashim kidogo tu, samahani, tupishe tu kidogo tu, tukaribishe hapo. Haya, msomee huyo andiko. Unajua ukikaa na mabao hapa hauwezi silimisha mtu, kelele tupu throughout. No.
Basi
Ndio,
Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizochinja miungu, walizochinjia miungu yao.
ndio,
Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao.
Wakaisujudia hiyo miungu yao.
ndio.
Je, hawa ni Waislamu? Maana hao wamesujudu.
Mpe huyo mic, mpe huyo mic.
Sasa huo ngoja, ngoja.
Nijibu swali, wacha nijibu swali.
Mimi nimetoa hiyo aya kwa sababu
Umeuliza hawa ni Waislamu,
ngoja, nimetoa hiyo aya kwa sababu ndio nimetoa, imesoma, nimetoa kwa sababu manake wewe ulikuwa unajaribu kuonyesha ya kwamba mafundisho yale aliyofundisha Yesu, unaona, na haya ambayo yameandikwa katika kitabu cha Mithali, unaona, yanafanana, unaona, yanafanana. Lakini kama kula mkate kwao na kunywa divai kwao na Yesu alivyofundisha, je, mnavyosujudu nyinyi na wanavyosujudu hawa, hii tunaambiwa ni miungu yao. Nyinyi mnasujudia miungu.
Mpe huyo mic. Kabla kama tunasujudia miungu hiyo 6:66, 6:26 hiyo Mathayo,
Mathayo 6.
Yohana 6:26.
Yohana 6.
Wewe mambo ya mikate na ndio unaona unafura tu. Hii bado ya hapa unashika sana hapa. Teremka chini.
Yesu akawajibu akasema,
Yesu anajibu anasema,
amina amina nawaambieni,
amina amina nawaambieni,
ninyi mnaonitafuta
ninyi mnaonitafuta.
si kwa sababu mliona ishara,
Ndio huyu anamng'ang'ania Yesu, si kwa sababu ameona muujiza wa Yesu, si kwa sababu waliona ishara.
bali kwa sababu mlikula ile mikate
Kumbe huyu anamtafuta Yesu kwa sababu ya nini?
ya mkate, mkashiba.
Maliza andiko. Mkashiba.
Anasema mkashiba, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika.
Ndio. Wachana na mambo ya chakula ya mikate. Huyu anang'ang'ana na mikate, ni chakula cha kuharibika. Huyu ni tumbo inamtatiza, anamtaka Yesu kwa sababu ya mikate, lakini ni chakula cha kuharibika. Wachana na mikate babao. Hao waliosujudia miungu sio Waislamu, kwa sababu kusujudu kwao ilikuwa nini? Walikuwa wanasalimia miungu yao. Twende Surati Yusuf 12:100. Wewe vipi?
Qur'ani ngapi?
12:100.
12:100.
Tanbia anauliza Farisi aliandika hii tafsiri lini? Ukaambiwa 1964. Yeye ana haja, alitaka yani Uislamu huo umekuja kwa Kiarabu. Uislamu haukuja kwa Kiarabu. Qur'ani ndio iliyokuja kwa Kiarabu. Na vile ulivyosema, Biblia ikaanza Kiebrania, sijui ikaja ikageuzwa ikawa Kizungu, hivyo hivyo ndivyo Qur'ani ilianza Kiarabu, ikaja ikatafsiriwa ya Kiswahili, tuko na ya Kijaluo, kuna ya Kikuyu. Qur'ani hivyo. Mimi hata sihitaji kusoma Kiarabu ndio nielewe Qur'ani. Niko na ya Kikuyu yangu. Uga kwa rĩtwa rĩa Ngai mwene hinya wothe, muma andũ ũihũirwo nĩ tha. Hiyo ni Qur'ani. Already nishasoma. Kwani tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mbora zaidi wa kufahamu Qur'ani yule anajua tafsiri yake, sio kusoma tu. Sio kwamba haina ubora. Kusoma ile Kiarabu ina ubora wake, lakini kujua tafsiri ni bora zaidi kuliko ile Kiarabu. Sasa kwa hivyo hapa ninaposema kwa rĩtwa rĩa Ngai mwene hinya wothe mumando ũiyũirwo nĩ tha, nimesoma Qur'ani tena tafsiri nimeielewa kwa lugha yangu, alhamdulillah, inakuwa bora kuliko ile Kiarabu. Huyu wa wapi? Nani ya Kiarabu hapa? Soma hiyo.
Qur'ani 12 ngapi mwalimu?
Alafu unajua 100 yeye anasisitiza ati Biblia ilikuja kwa lugha sijui ya Kiebrania, alafu anataka kuja akaileta paka kwa Kizungu. Ndio umuulize sasa ya Kizungu iko wapi? Hatukuulizi ya Kizungu. Yesu hakuwahi kusema who are you? Hakuwahi. Yesu hajawahi kuzungumza Kizungu abadan. Wewe umesikia mtume mzungu? Umesikia kaburi moja mabao ya mtume iko uzunguni huko ughaibuni? Labda the book of Mormon. Mormon, sijui Mormon. Alafu hawa Wakristo mimi nashangaa. Mnang'ang'ania hii dini, tena mnang'ang'ania na shida. Hebu angalieni, rudi sio hata kivitabu. Kiu, yani physically kitu unaona. Mitume kabla karibu wote wamezikwa Waarabuni. Karibu wote, percentage kubwa ya mitume wamezikwa Waarabuni. Angalia yule wanasemaga ni baba wa imani Ibrahimu, kaburi lake aliko Maka, liko ndani ya Maka mpaka saa hii mabao unafaa upelekwe hija, lakini ubaya imeandikwa pale the end of non Muslim, so hawezi enda kule mpaka asilimu, so hawezi jua Ibrahimu amezikwa wapi akiwa katika pande hiyo nyingine. Ukitaka kujua Ibrahimu amezikwa wapi, labda uwe Muislamu. Babu yake Yesu amezikwa huko Oman, Warabuni bado. Imran amezikwa Warabuni. Nabii Zakaria wapi? Warabuni. Tena vitu ziko wazi, Ukitoka ziara unapelekwa hii, hapa ndipo amezikwa Adam, hapa ndipo amezikwa fulani, hapa wapi? Mtume mmoja amezikwa Rome. Soma hiyo alafu tumsomee Isaya.
Kusujudiana ndio maamkio makubwa ya kizamani
Ndio. Kumbe wale walikuwa wanasalimia nini?
miungu yao.
Sio kwamba wanaabudu. Sisi Waislamu ndio tunasujudu sijida ibada. 48:29 Qur'ani.
48.
Sijida tunayo sujudu sisi ndio ya ibada ya kuabudu Allah, Mungu wa kweli.
Inasema hivi:
Alafu huyu angekuwa Muislamu mpaka saa hii wewe hata sijaona Mkatoliki anakataa kuwa Muislamu bwana. Subiri, teremka chini, subiri hapo, kuwa na subira, shipo katika jina langu. Teremka chini.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja na Muhammadi
na walio pamoja naye ni wenye thabiti mbele ya makafiri
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri, nyoyo ngumu. Teremka chini.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Na Waislamu wanahurumiana wao kwa wao.
Utaona wakiinama kwa kurukuu,
Utawaona Waislamu wakiinama. Unajua rukuu? Rukuu ni hii mabao inaitwa rukuu. Hiyo wewe hujui, wewe unajua hivi alafu unakula. Ehe, teremka chini, mikate. Unajua ameng'ang'ania mikate sana huyu.
na walio pamoja naye ni wenye thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Inatakikana tufanyie mpango. Ehe. Na wenye kuhurumiana wao kwa wao,
Utaona wakiinama kwa kurukuu
utaona wakiinama kwa kurukuu.
na kusujudu pamoja,
Waislamu wanasujudu pamoja. Ehe.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Yaani Uislamu ni neema. Leo upate tajiri hana dini, anapeleka uso wake chini hivi, wala haiwezekani. Lakini yule Muislamu tajiri, maskini, wote wanaenda chini hivi. Yaani gavana wa hapa Ali Hassan Joho chini, tena akiingia msikitini, wakati tuseme anakuja hapa Mama Ngina, msikiti umejaa, umebaki nje, hakuna oh, gavana amekuja, ondokeni, mpisheni akae pale mbele, atatandika mikeka yake huko chini. Dini inafundisha kitu kinaitwa equalism. Uislamu yani ukiingia pale sote tuko sawa, hakuna tajiri wala maskini, sote tunawekwa sawa kama vile tutakavyowekwa ndani ya kaburi. Ukizikwa na kitambaa nyeupe, Joho na kitambaa nyeupe, rais wa Saudi kitambaa nyeupe, rais wa Turkey kitambaa nyeupe. Hakuna sijui alikuwa bosi sana azikwe na Mercedes Benz kama yule Mnigeria. Yaani ina shimo shimo, mtu anazikwa na Mercedes Benz alafu imejaa dollars. Subhanallah. Uislamu unafundisha kitu inaitwa equalism. Hakuna aliye bora kuliko mwingine. Aliye bora zaidi atqakum, ni yule mwenye kumcha Allah. We toka huko, maliza andiko.
Alama zao zi katika nyuso zao
Ndio alama za Waislamu zi katika nyuso zao kwa taadhira,
kwa taadhira, adhari ya kusujudu.
kwa sababu wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Sio Waislamu hawasujudii miungu, wanasujudia Mwenyezi Mungu. Takbiri Waislamu.
Mimi naitwa Johnson Nyongesa.
Hebu waigo abande
Malai.
malai. Hebu nenda msalimie Saidi pale. Ule kule kwenyu anaitwa Mulamwa. Amechukua binti yenu mmoja anaitwa Baba Wafula. Semi ananiangalia vibaya hivyo hivyo.
Karibu sana.
Mkaribishe. Hebu mpatie Waigo Nyongesa ndio kidogo, naona tuna mwalimu wetu mkongwe kabisa. Hawa ni baba wetu. Hawa walianza kufanya hii kazi kabla sisi wengine hatujaingia viwanjani. Habari gani?
Mzuri.
Umesema wewe Muislamu
Mimi ni Mkristo.
wa kanisa gani?
Pentecostal.
Uko na swali la kuuliza Waislamu?
Niko na swali.
Uliza.
Ile swali niko nayo ni kwamba Yesu mi huwa nasikia mnaita Yesu Isa. Ni kwa nini?
Ni kwa nini? Haya, Ustadhi Adam anauliza, anasikia tunaita Yesu Isa, ni kwa nini? Hawa ni walimu wetu, usimuone hivyo. Amekuwa akifanya mihadhara tangu kitabu huko kule sehemu za PSS.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kutufikisha hapa. Rafiki yangu, ndugu yangu, yule rafiki yangu pia namjua muda mrefu na Mabao pia muda mrefu zaidi. Hebu tafadhali tusomee dibaji ya Biblia, sababu ndugu yetu anauliza, ya wao wanasema Yesu, lakini sisi twasema Isa. Inakuwa kuwaje kwamba kuna Isa na Yesu? Na hili ni tatizo kubwa zaidi ambalo lipo linazunguka katika hali ya kupotosha au kupoteza watu. Dibaji ya Biblia inasema hiyo kazi yenyewe.
Hiyo kazi yenyewe
Naomba usikize maandiko haya, na ndugu wa Kristo sikizeni kwa makini. Hiyo kazi yenyewe, kazi ipi? Ni kazi ya kuandika Biblia
haikuwa rahisi.
kabisa.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Matumizi mbalimbali yametokea katika sehemu sehemu za nchi.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba lile jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa
Hebu nenda polepole. Ilikuwa lazima kufikiri hilo jina la Mungu katika kitabu tutaandika vipi? Hebu fikiri, wanadamu wanapiga hesabu, huyu Mungu tumuiteje?
Jehova Mwenyezi Mungu
Tumuite Jehova au?
au Bwana Mungu.
Mpe maiki kidogo rafiki yangu.
Ndio.
Jina la Mwenyezi Mungu linaweza pigiwa kura na wanadamu?
Haliwezi.
Na katika Biblia yaonyesha jina la Mungu lapigiwa nini?
Haipigiwa kura.
Ikipigiwa kura, maneno haya ya kweli ya uongo?
Ni ya urongo.
Mpendelee.
Litakapopigwa chapa
Itakapopigwa chapa,
kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum.
yaani jina la Mungu mpaka kupatikana maelezo maalum, jambo ambalo haliingii kwa akili ya mtu msomi, mtu anayeelewa Mwenyezi Mungu. Lakini mtu kama rafiki yangu Mabao tumezungumza naye miaka nafikiri 20 sasa, yeye bado vile vile, watu usilimu, yeye bado pale pale. Lakini pia ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba mimi Mungu nimeumba moto wa Jahannam, wataingia wanadamu. Pia nimeumba pepo paradiso, wataingia wanadamu. Kwa hivyo anahakikisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mkweli. Endelea.
Inasema maelezo, kutakuwa na maelezo maalum ya juu ya neno hilo.
Endelea.
Pia maendelezo ya majina
Maendelezo ya majina,
yote ya watu,
majina ya watu na ya mahali.
ya mahali, ilikuwa lazima afikiriwe.
Mpe rafiki yangu, majina ya watu na majina ya mahali ilikuwa lazima ifikiriwe.
Nasikilizwe.
Ndio sababu ukaona hivi wafikiri kwamba katika Biblia hii ya Kiswahili ameitwa Yesu, sawa? Ya Kizungu ameitwaje?
Jesus
Ni mmoja wawili?
ni mmoja.
Vipi? Ikiwa umesema Yesu sio Isa, lakini Jesus ni nani?
Jesus ni Yesu.
Vipi?
Sasa ni kwa Kiswahili na kwa Kizungu.
Wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa Johnson.
Nyongesa, sawa? Kwa Kibaruya, eh?
Ndio.
Kwa Kiswahili?
Hakuna kwa Kiswahili.
Kwa Kizungu?
Hakuna.
Lakini Yesu yuko wa Kiswahili na wa Kizungu, sawa? Inaingia akilini?
Tunaamini hivyo.
Mambo mengine huhitaji kwenda university. Ni mambo ya kutumia akili ya kuzaliwa nayo. Lakini angalia, kushapotea sasa. Watu wangapi wamepotea kwamba Yesu na Isa ni watu wawili tofauti? Mamilioni ya watu, mabilioni ya watu. Lakini nataka kupatia kitu ambacho anaita international standards. Hizi ni mambo ya kilimwengu. Jambo la Huwezi tafsiri jina la mtu. Ndio ukasema wewe ni Nyongesa, sio?
Ndio.
Kwa Kiswahili wewe ni nani? Nyongesa bado.
Bado hiyo
Ukienda Uingereza wewe bado ni nani?
Nyongesa.
Kwa sababu we cannot translate your name. Jambo la pili, huwezi tafsiri jina la nchi. Wewe ni Mkenya, sawa?
Ndio.
Ukienda Tanzania wewe ni nani?
Mkenya.
Ukienda Russia wewe ni nani?
Mkenya.
Huwezi tafsiri jina la nchi. Jambo la tatu, huwezi tafsiri jina la mto, sawa?
Sawa.
Na mwisho, huwezi tafsiri jina la milima. Lakini waandishi wa Biblia wametafsiri mpaka majina ya watu, sawa? Nitakupa neno moja katika Biblia. Waandishi wa Biblia nakwambia neno James ni Kizungu, sawa?
Ndio.
Kiswahili?
Hiyo imenishinda kidogo, utanisaidia kidogo.
Kiswahili anaitwa Yakobo, ama jamani nakosea mimi? Sawa? James ni Yakobo, sawa?
Eh.
Na Jacob ni Kizungu, kwa Kiswahili ni
Job.
jamani, mtanisaidia. Jacob Kizungu, Kiswahili chake nini? Yakobo vile vile. Sasa James ndio Yakobo ama Jacob ndio Yakobo? Hii ni kupoteza watu kiakili. Sasa tunapokuja kwa hoja kwamba Yesu jina Isa ndio jina alipewa na mama yake alipozaliwa, kwa sababu ya kukupoteza wewe wakakwambia anaitwa nani?
Yesu.
Na wewe kwa sababu hukufanya kusoma ukakubali nani?
Yesu.
Kwa Kizungu anaitwa nani?
Jesus.
Kwa Kiswahili anaitwa nani?
Yesu.
Kwa Kibaluya anaitwa nani?
Bado Yesu.
Bado Yesu, eh? Kwa hivyo Kibaluya mkaambiwa full stop hapo.
Ndio.
Waona matatizo?
Tumeamini hivyo.
Kwa hivyo Yesu ni yule yule, ndio Isa. Nikimalizia katika sura ya 3 aya 45, hebu naomba utusomee tafadhali. Mimi naona Mabawa anajikanganya miaka yote, hajijui, hajitambui, bado yuko pale pale. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Maana hata Firauni aliishi miaka mingi sana, mwisho wa kuisha kaharibikiwa.
3:43.
Inasemaje?
E Mariamu, mnyenyekee Mola wako na usujudu na uiname kusali pamoja na wainamao.
Aha.
Hizi ni habari za ghaibu tunazokufunulia wewe.
Hebu rudi katika ile sura 40 na ngapi unasoma?
3:43.
Hebu nenda 45 pale Mariamu anaambiwa atachukua ujauzito.
Akumbukeni aliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika.
E Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake.
Naam. Aha. Mpe maiki hapo hapo tu tosha. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika kwenda kwa Mama Mariam alayha salam kumpa habari kwamba atachukua nini?
Mimba.
Bila ya nani?
Bila ya mume.
Bila ya mume. Habari hizi katika kitabu chako zipo hazipo?
Zipo.
Katika Luka 1:20 na ngapi? 26. Hebu some msomaji, alafu sasa tumpatie microphone mwenyewe ataamua.
Luka 1:26 inasema hivi mwalimu, Luka 1 mstari wake 26, 1:26 Luka mtakatifu.
Naam.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Naam. Aha. Akamwambiaje?
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yupo pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni namna gani?
Sana.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
The microphone. Habari zile zile, malaika anakuja kwa Mama Mariam kumpa habari, atafanya nini?
Atapata Mimba
Na atazaa mtoto
wa kiume.
wa kiume. Mimi husikitika sana nikifika mahali kama hapa. Mabao wakati mmoja naongea na yeye akanambia Yesu Mungu. Kisha nikamsomea andiko hili kwamba huyu ni mtoto wa kiume, kwa hivyo Mungu wako jenda yake ni gani? Asema Mungu hajulikani bwana. Ili kwa ufupi umepata mwangaza fulani. Sawa? Ndio sababu sisi Waislamu tunakuja hapa si kwa sababu ya kuonea ndugu zetu, la, ni kuwaelekeza katika njia sawa sawa. Na bila shaka umeona kwamba Yesu aliyetajwa katika Biblia ndio yule yule ambaye ametajwa katika nini?
Katika Qur'an.
Katika Qurani. Ni yule mmoja. Kwa hivyo mtu akikwambia kwamba Waislamu hawampendi Yesu, mtu huyo mkweli mrongo?
Mrongo.
Mrongo. Wewe wasemaje ukawa na Bwana Yesu namna inavyotakiwa? Manake hata sisi ndiyo tuko na Bwana Yesu kisawasawa. Aliabudu Mungu mmoja, alimsujudia Mwenyezi Mungu, aliingia misikitini. Wewe waingia msikitini?
Mimi
Waonaje ukawa pamoja na Bwana Yesu kisawasawa?
mpaka nifikirie kwanza.
Mpaka ufikirie kwanza. Lipo andiko, lakini kwa sababu ya hali, inshallah sisi tunakwambia kwamba ujumbe tumekufikishia, na Mkristo yoyote amepata ujumbe, itakuwa ni kheri kwake kama atafanya nini? Atafuata. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan ndugu yetu Adam. Na mkutano pia kesho unaendelea. Ndio hali changamoto hizo unaziona hapo. Sometimes mafuta ukatika mara moja papu, hivyo kunaendaga hivyo. So Waislamu ukiambiwa msapoti dawa, unajua kweli dawa inahitaji, huwa inahitajia. Na tutakuwa na mkutano Jumatatu, tutakuwa hapa mpaka Jumanne nadhani. So inshallah Mwenyezi Mungu abarikie nyote, kila ambaye ameshiriki na sisi, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika mambo yake, amfungulie milango ya riziki.
Amin.
Kama kuna heri iko mbali, Mwenyezi Mungu amletee karibu.
Amin. Amin.
Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
Amin.
Yani nyote muwe ni mujahidina wa kutangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi zenu.
Amin.
Tunamuomba kila anayeelekea nyumbani afike salama, na Mwenyezi Mungu atuamshe kesho salama na atufikishe hapa tena salama, tuweze kutangaza dini yake.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin.